Yaani mtu anayepeka timu tarehe 15 uwanjani mwezi wa 6, huyo ndio mwanaume.
Mvaa viatu vya mtu ambaye ameshikilia saizi peni na karatasi kwamba yeye ndio ataamua tarehe 15 Yanga hatokuja, nini kitakachotokea na hali gani?
Ana hali mbaya. Ni labda nikwambie tu za ndani.
Kumshusha Yanga daraja. Yaani usaini pale Yanga ashuke daraja.
Yanga hashuki daraja Yanga. Nyie someni kanuni vizuri. Yanga atanyang'anywa alama 15 na alama 3 za Simba atapewa alama 3 kama na magoli 3 siku hiyo ya mchezo kama Yanga hatofika uwanjani.
Tueleweshe vizuri.
Na Yanga atanyang'anywa alama 15
Kwenye hizi 70 alizonazo.
alizonazo. Kwa hiyo 70 toa 15 maana yake ni 50 na ngapi? 55. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ashuke.
Hashuki kwa sababu alama 55 atakuwa nafasi kama 6 hivi anabakia.
Zinamfavor kubakia
Kwa hiyo bado ataendelea kuwepo kwenye ligi, unaona vizuri. Kwa kama ikitokea amechukua shirikisho FA, atacheza kimataifa kwenye kombe la shirikisho na sio ligi ya mabingwa barani Afrika.
kimataifa. Bana dokta bana, vipolo bana vinaonekana vipolo bana vinalika
Si unaona tumekila leo kwa chumvi na kachumbari.
KMC.
Yes. Yeah.
Lakini kuna namna nimesikia, nimesoma kuna mitandao kwamba sawa pamoja na kupa ni ushindi, lakini ni ushindi kiduchu.
Ni ushindi kiduchu wa 2 against 1.
Magoli mawili.
Wewe, mechi ilikuwa ngumu hii. Mechi ilikuwa ngumu, unaona tactical approach ya KMC ilivyokuwa vile.
Lakini wenyewe walikuwa wana ahadi
Ahadi ilikuwa nayo.
KMC.
Mimi nawasiliana na meya moja kwa moja wa KMC wa Kinondoni. Mimi niko manispaa Kinondoni. Kwangu ni nyuma tu ya uwanja huu.
Kwa KMC walikuwa wamewekewa nani?
Kiongozi wao ambao ni meya alikuwa amewapa ahadi ya posho kama watapata mshindi wa leo. Ni moja ya za hamasa kwenye vilabu vingi ambazo zinafanyika, na umeona leo wamejitahidi first half, wamecheza vizuri na dakika za mwanzoni umeona wamepata goli dakika 8.
Hamasa.
Unaona ilikuwa ni mechi nyepesi kwa wao kwa zile dakika 10 za mwanzoni, namna ambavyo walivyoingia na kutaka mchezo, na unaona wakatengeneza makosa ya makusudi kuna defensive zone pale, kuna eneo la kiungo cha chini kuja kwenye center back space ikapatikana, Che Malone Fondoh akafanya makosa ya kibinadamu, ukaona wakamchungulia golikipa wetu Musa Kamara, wakascore bonge moja ya goli.
Umetaja hapo Che Malone tena, nimejaribu nikumbuke, labda Mwalimu Fadlu kwamba angeendelea kumwacha labda.
Asiendelee kumwacha sababu asipompa nafasi kama hizi atapata mechi fitness wapi? Kwa sababu ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo lazima amchezeshe mechi kama hizi ili aendelee kugain momentum day after day, na ndio maana unaona leo haya makosa yake ni makosa ambayo mimi najua kwa sababu ametoka kwenye nini, kuna injury, amekaa nje muda mrefu. Makosa yake ndio ambayo yamepelekea tuka concede goal, lakini huwezi kumlaumu mchezaji kwa sababu katoka kwenye majeraha.
Kwa upande wako nadhani zipo sababu za kuelekea fainali kwamba tukaona ukuta huwa tuzungumzie kwamba Che Malone arudi kikosini au abakie Chamou Karaboue.
Mimi nadhani kwa upande wangu mimi mwalimu aanze na Chamou Karaboue inspector, alafu pia na Hamza kwenye eneo la defensive zone, maana yake kwenye center back, kwa sababu wana uzoefu na wamecheza muda mrefu, lakini pia wana ile mechi fitness nyingi kushinda nani?
Kwa upande wako lakini naam, wamecheza muda mrefu
Kushinda Che Malone ambaye alikuwa kwenye majeraha. Yaani mechi ya finali sio ya kujaribu watu. Ni mechi ambayo unatakiwa ufanye assurance, unayempanga kweli ana deliver kile ambacho mmemtuma, kwa sababu hii ni finali, maana yake baada ya mechi hiyo ya tarehe 17 tarehe 25 hakuna mechi nyingine tena ya kimataifa msimu huu mpaka msimu ujao. Maana yake sio chumba cha majaribio au chumba cha kujaribu au cha experiment kama laboratory. Sio vizuri. Lazima upande mchezaji ambaye atakupa matokeo kweli kuna eneo ambalo umempanga. Kwa hiyo natumaini mwalimu aanze, natamani mwalimu aanze na sio tu center back, kwa sababu ya aina unavyocheza RS Berkane ni mpira ambao ni mpira wa spidi na kushambulia muda mwingi kwenye lango lenu. Akianza hata center back watatu, maana yake Che Malone ndani, Shamuka ndani, lakini pia Hamza ndani. Alafu huku Kapombe na Shabalala akaua winga moja. Akaua winga moja, na maana Kapombe akacheza kama wing back ambaye anapanda na kurudi. Tukishambulia maana yake kwenye attacking phase, transition to attacking, Kapombe na Mohamed Zimbo wanarudi, wanakuja pale kwenye eneo la katikati pale kwenye mid area, alafu center back wote watatu wanapanda pale kwenye eneo la katikati, alafu nyuma anabakia mtu mmoja, unaelewa? Tunakuwa wengi kwenye zone yao. Tukishambuliwa Kapombe na Shabalala wanarudi kwenye eneo la kukaba, center back watatu wanarudi katikati pamoja na nani na kiungo defensive ambaye ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo eneo la ulinzi inakuwa na watu zaidi ya 7 wako nyuma ya mpira. Kwa hiyo kuipita ile eneo ni ngumu sana.
Wakati huo Budo Mutale
Yupo ndani. Mimi nitamani Budo aanze siku hiyo.
mechi na RS Berkane.
Aanze. Yaani apewe hata dakika 30 za kuwachosha watu, kwa sababu ninachokiamini mimi kuna mchezo wa Morocco, Waarabu watakuja na speed ya kwanza.
Yaani mchezo utakuwa na kasi dakika za kwanza ili wapate magoli mapema wachanganye Simba, unaelewa?
Ili wapate magoli ya mapema
Kwa wakati watafuta magoli mapema lazima uwe na watu ambao watawafikiria kwamba tukiwaacha wazi wa watu, tusipowafanyia ile tunasema good marking, wanaweza kutuletea madhara kwenye zoni yetu.
kama Budo.
Mtu kama Budo lazima aanze, mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, watu ambao wanaweza kukimbia muda mrefu, running with the ball. Unaona vizuri, lakini pia kudribble, watu ambao wanaweza kufanya ile penetration, persuasion, kupita na mpira katikati kwenye zoni ambayo ni ngumu, lazima wawepo siku hiyo ili beki zao wasipande juu. Kumbuka ukiwa na watu ambao wanawazuia mabeki wao wasipande juu, it is very advantage to you. Kwa sababu gani? Wale watu umewapunguzia wingi ya wachezaji kwenye eneo lenu. Kwa hiyo kunaona backs ambao kuna beki ambao wanabaki kwenye eneo lao kuhofia wachezaji hatari ambao mnao, ambao which is ni Budo Mtale, ni Budo Joshua pamoja nani na Elie Mpanzu Kibisawala. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo inawasaidia nyinyi kwenye tactical approach ya kuimaliza game, kwa sababu kama watapata watu ambao mtaweka watu ambao hawawezi kuwahofia, maana timu itakuwa na kaba yote na inashambulia kwa muda mwingi, mtakuwa mnashambuliwa na ni rahisi kupoteza mpira, kupoteza game ambayo kila wakati mnashambuliwa, kwa sababu mtachoka sana. Unajua kuna kazi ngumu ya kukaba kila wakati.
Dokta, wakati mnatafuna viporo, viporo vyote vinakwisha. Jana nikaona baada ya muda mrefu sana Ally Kamwe kutokuwepo kwenye mitandao karibu siku 5 kama sio 4, akaibuka, lakini kwenye ile hatuchezi yeye akaongezea ng'oo pale, na anakuambia slogan mpya aliyokuja nayo ni kwamba unaposema hatuchezi weka na ile ng'oo. Kwa hiyo hatuchezi ng'oo. Sasa wakati Yanga wana promote hatuchezi ng'oo, Joshua Budo Mutale bwana, kama tunavyomuona.
Yanga ni entertainers, wanapenda kuentertain watu. Yaani wanapenda sherehe, ndio maana unaona.
Kwa hiyo yani kwamba Yanga wanafurahisha.
Yaani Yanga nakwambia Yanga ni jukwaa la comedians ambao limekamilika.
Kwa hiyo hatuchezi Yanga wanafurahisha.
Ndio maana unaweza ukaamka tu asubuhi ukasikia kesho supu Jangwani, watu wote Jangwani wanakunywa supu bila sababu za msingi. Unaona? Kwa hiyo fikiria hali kama alikokuwa huko ndugu yangu, anatoka alikotoka akwambia maana yake hiyo ni mipasho kwenye tarabu, unaleta kwenye mpira wa miguu ambao sio eneo lake.
Hatuchezi ng'oo.
Unaona kikubwa kwamba hiyo falsafa ya hatucheze haiwezi kuwork out, kwa sababu mwanzoni walijificha kwenye kichaka cha kasi ambacho baadaye kichaka hicho kimefyekwa, kwa sababu kasi majibu yao yameshafanyaje? Yameshatoka kwamba wameshindwa vibaya na kesi imefutuliwa mbali, wanabidi warudi wapi? TFF. Sehemu ambako wameambiwa harudi, wanasema hawana imani napo, sio lazima. Na wao waliruka ngazi. Unafikiri anachofanya TFF wameendelea ratiba zao. TFF wameshatoa ratiba tarehe 15 mwanaume aipeke timu yake.
Sasa ndio itokee hawajaja tena.
Yaani ukiona mtu apeka timu tarehe 15 uwanjani, huyo ndio mwanaume wa kweli kwa taifa hili. Yaani mtu anayepeka timu tarehe 15 uwanjani mwezi wa 6, huyo ndio mwanaume.
Mvaa viatu vya mtu ambaye ameshikilia saizi peni na karatasi kwamba yeye ndio ataamua tarehe 15 Yanga hatokuja, nini kitakachotokea na hali gani?
Ana hali mbaya. Ni labda nikwambie tu za ndani.
Kumshusha Yanga daraja. Yaani usaini pale Yanga ashuke daraja.
Yanga hashuki daraja Yanga. Nyie someni kanuni vizuri. Yanga atanyang'anywa alama 15 na alama 3 za Simba atapewa alama 3 kama na magoli 3 siku hiyo ya mchezo kama Yanga hatofika uwanjani.
Tueleweshe vizuri.
Na Yanga atanyang'anywa alama 15
Kwenye hizi 70 alizonazo.
alizonazo. Kwa hiyo 70 toa 15 maana yake ni 50 na ngapi? 55. Umeona vizuri?
Kwa hiyo ashuke.
Hashuki kwa sababu alama 55 atakuwa nafasi kama 6 hivi au anabakia.
Zinamfavor kubakia
Kwa hiyo bado ataendelea kuwepo kwenye ligi, unaona vizuri. Kwa kama ikitokea amechukua shirikisho FA, atacheza kimataifa kwenye kombe la shirikisho na sio ligi ya mabingwa barani Afrika.
kimataifa. Lakini kuna nafasi inaonekana kama huko shirikisho ambako wanasema CRDB Federation Cup kama anakutana na mnyama tena.
Akikutana na sisi tunamnyoa kote, tumwambie kwamba tukimbia huku Mpanzu huyu hapa. Kwa sababu Yanga wanachokihofia wao ni ndiye Mpanzu Kibisawala.
Wanamuogopa.
Ndio maana wanaanza
Lakini si wana Pacome pale.
nakwambiaje, Yanga wenyewe wanamtaka Mpanzu. Hizo za Cuba nakupa.
Kwa hiyo lolote tutegemee, lolote linaweza kutokea.
Nakwambia paka dakika hii wana haha. Mimi nimekuambia jana kuna email imetumiwa, mimi nitakuonesha. Kuna email imetumwa Kongo kwa wawakilishi wa Mpanzu. Wameweka Yanga wamefika paka bilioni 1.2 kumtoa Mpanzu. Nakwambia
Kwa hiyo ukiwa na maana hiyo sasa mwana Yanga anayekutazama na anakusikiliza anaona kumbe lolote linawezekana.
Aziz Ki anaondoka. Hujui kama Aziz Ki anaondoka?
Hilo tunajua.
Ameshaanza kuaga pale, ameshapakia kila kitu paka mswaki ashachukua kambini, haupo.
Anaondoka na dada yetu.
Anaondoka Aziz Ki.
Anaondoka na dada yetu au
Nani? Anaondoka naye si mke wake.
Hamisa.
Aziz Ki anaondoka. Kwa hiyo Yanga sasa hizo wana kutafuta replacement ya Aziz Ki na replacement ya Ikangalombo, sababu Ikangalombo wanaachana naye.
Jonathan Ikangalombo huyo.
Yeye anaondoka pia.
Kuna mchambuzi mmoja nikamwona anasema
Lakini pia Clement Mzize anaondoka. Kwa hiyo ana mapengo mengi.
Clement Mzize nimesikia dili yake anakwenda Ligi 1.
Ndio maana wamepeleka ofa kwa Faisal Salum Abdalla na wameleta ofa kwa wakala wa Elie.
Lakini wewe kama mzee wa za Cuba tutegemeeni kweli kumuona Clement Mzize anacheza ligi kuu ya Ufaransa kama inavyotajwa na Yanga wenyewe?
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Amecheza ligi kuu.
Ligi kuu ya Faransa sio mchezo.
Amecheza ligi kuu ya Ulaya Sunday Manara sembuse huyu unazungumzia Clement Mzize.
Sunday Manara babake na Haji.
Sunday Manara amecheza miaka hiyo sembuse huyu.
Kwamba unaona ni kitu cha kawaida Dr. Mo.
Amecheza Samatta Popa mtoto wetu wa nyumbani hapa Msimbazi, amecheza Ulaya sembuse huyu. Na akawafunga kwenye European Champions League, amewafunga Liverpool goli la kichwa pale Wembley.
Hilo sahihi.
Sasa unaona maajabu, vitu si vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida. Elie Mpanzu kabla hajaja hapa Simba alikwenda Ulaya Genk kufanya majaribio, hujui. Na kuna mechi alipewa akacheza.
Hilo tunakumbuka. Ilikuwaje?
Unaona vizuri? Baadaye Mpanzu akasema mimi Ulaya bado nataka Simba, ndo akaja Simba.
Bana kutoka muda wetu tumesema muda mrefu Dr. bana tumalize. Bana zimekuwepo taarifa ambazo zinaeleza kuwepo na malalamiko ya chini kwa chini. Nimejaribu kufuatilia kwamba baadhi ya mashabiki wa mnyama wanalalamika bwana kuhusiana na safari, kwamba linapofika swala la safari wanakwenda waandishi wao wanabaki, na kwenye chapisho kwenye mabango mpaka sura yako nimeiona kwamba hawa ndio wanaostahili kwenda, kwa nini wanabaki? Dr. Mo, jina lako nimeliona mimi.
Sasa huyu unatakiwa mhoji huyu ambaye alichapisha. Kwa sababu
Lakini nasema kwani wewe haujisikii vibaya kwamba wanaenda waandishi wao unabaki?
nijisikie vibaya kwa nini? Kwani mimi nasafiri nchi ngapi? Mimi nimeshasafiri sana Simba.
Dokta, nasema nani ndege ya mama katoa ndege.
Yaani iko hivi. Labda nikwambie kitu kimoja. Ndege ya Mama Samia imetoka, lakini je, unajua imetoka kwa malengo gani? Mwisho wa siku.